Mtazamaji na mfuatiliaji wa Bata la Wiki, karibu tena ukiwa na mimi Shimi Girl, Shimi Baby. Kama kawaida yetu Bata la Wiki hatuna baya, hatupoi wala hatuboi. Yani kama kawaida yetu hapa, yani tunatoa moto, tunaweka moto. Kama kawaida yetu tunaposema moto, yani kama tunatoa moto wa mkaa, huu ni moto wa gesi. Jamani, hatuna baya Bata la Wiki, endelea kutufuatilia, kutusikilizia, yani hatuna baya. Na hii ni wiki nyingine, tunasema wiki mpya, wiki ya mwezi wa 9, yani wale tunaosema timu Desemba, mko wapi? Na hii ndio wiki yenu kama ifuatavyo tunavyoanza. Na hii ni Bata la Wiki na mimi Shimi Girl, Shimi Baby. Waswahili wanakwambia kula nyama nyamaza, lakini kuna watu hawawezi kula nyama na kunyamaza. Yani wakila nyama kwao na wanazidi kupiga kelele na kuyafanya yasiyowahusu. Hii ni mara baada ya Mwijaku au DC wa Instagram kumkosoa msanii wa muziki nchini Diamond Platnumz kuhusiana na ndoto yake ya kuwa tajiri namba 1 duniani na kusema kuwa utajiri wake haumfikii asilimia 40 ya utajiri wa mfanyabiashara Fred Vunjabei. Lakini katika purukushani hizo bwana Baba Levo hakukaa kimya, ameingilia kati swala hilo na kusema kuwa Mwijaku hajatumwa na Fred na kufanya hivyo kwani Fred Vunjabei aliporomoka kiuchumi kwa sababu ya sifa zake mwenyewe. Jamani, hiyo ni vuta nkuvute, inakwambia hiyo ni vita ya matajiri pamoja na watu wao, yaani machawa wanaweko tajiri na tajiri yuko kurusha maneno huku na kule, lakini machawa wanaonekana wana nguvu hasa. Jamani, machawa wapo kwa ajili ya kuwasifia, yani hapa kila mtu anatetea ugali wake, yaani vuta watu wanakwambia kula nyama nyamaza, lakini hapa watu hawataki kunyamaza, yani unakula nyama na unaongea, kwani ukinyamaza utakosa na tonge la ugali, utakula nyama peke yake, haiwezekani. Kwenye huku na kule vita ya kitajiri ikiendelea, jamani, ukistaajabu ya huku utashangaa ya kule, ukikimbia Tandale jamani utajikuta kwenye titandika. Jamani, Vunjabei hakukaa kimya, naye akaamua kufunguka na kuyasema haya na kumwambia bwana Mwijaku aache kumfuatilia. Akaandika katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kuwa Mwijaku amesema ni kweli tunahitaji huduma zetu kwenye biashara. Ni kweli tunahitaji huduma zenu kwenye biashara, lakini ifike pointi ziheshimiwe brandi za wateja wenu na mahusiano yao na watu wengine. Kuna maisha baadaye ya mitindo ya kijamii. Nimeshakuonya mara nyingi, nilikufungulia mpaka mashtaka, ukatuma watu yaishe maneno mara ya mwisho, ukaomba msamaha, koma mara moja kuitaja na kutaja kampuni yangu ya Vunjabei kwenye mambo yako. Jamani, Mwijaku akakomeshwa na tajiri wake Fred Vunjabei, hakutaka hasa kuingizwa kwenye mambo yake, kwenye mambo hayo. Watu wanaombea mambo ya kitoto kitoto, sitaki mchezo na huu ni muda wa kazi. Vunjabei akafunguka na kuambia hasa hataki mashindano wala hataki mchezo hasa yeye pamoja na brandi yake na jina lake. Kama ni kazi wafanye kazi na sio mambo mengine avuta ni kuvute mitandaoni yasiyokuwa na maana. Jamani, kuna matajiri hawapendi machawa, yani tajiri kama tajiri anapenda kazi na wala hapendi mambo ya kusifiwa, mambo ya kulambolambo hataki. Tajiri anataka kazi, hataki maneno bwana. Huyu ndo Vunjabei na si mwingine, huyu ndo katika wiki hii bwana naye Yammy ya kuamua kutulazia damu. Yammy amekuja na mapya saa, yani tunavyosema mapya Yammy ameamsha mapya na mageni. Hii ni mara baada ya msanii huyu mwanadada huyu mrembo kushare katika ukurasa wake wa Instagram staili yake mpya ya mavazi, yani ametuonyesha muonekano wake mpya sana, tofauti sana, tofauti na tulivyomzoea katika muonekano. Yammy tulimzoea katika muonekano fulani hivi, yani kitovu nje kidogo, kiuno, lakini Yammy kwa sasa amekuja na muonekano mpya, ameshare na kuonesha mashabiki na watu wanaomfuatilia kwamba hule ndio muonekano wake mpya. Unasemaje kwa muonekano mpya wa Yammy? Na kama una like yako comment, na kama una ujumbe wowote, na kama una maoni kuhusiana na muonekano mpya wa Yammy, tupia pale tuone nini cha kufanya na kipi hasa unamshauri Yammy kama Yammy na muonekano mpya Salo kuja nao hapa mjini na tofauti kama tulivyomzoea mashabiki na watu wengine. Huu ni tunasema muonekano mpya, kuja na vitu vipya. Kama wewe ni msanii mwanamitindo, kila siku tunaomba tujie mapya hasa ili tuzidi kukuona, kujiboresha na kujibrandi hasa kwa mashabiki.
Waswahili wanasema hasa ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, lakini jamani ya Firauni haya yanastajabisha sana, hasa kwa watoto wa mjini. Wanakuambia watoto wasaka pesa, wasaka tonge. Watoto hawa bwana, hii imejitokeza, kimbwanga hiki kimejitokeza siku ya uzinduzi kwenye event ya utambulisho wa tamasha la Wasafi Festival. DJ bwana akajichanganya kipindi ambacho Anjella alipokuwa ametambulishwa kama msanii mmoja wapo atakayeshiriki katika tamasha hilo, DJ akajisahau na kucheza verse ya Harmonize bwana, watu wakaangua kicheko pale, lakini watu wakakaza vichwa wakaamua kwenda nayo na kucheza nayo, huku Anjella naye akapita nayo bila wasiwasi, yaani mbele ya bosi wake mpya, tunasema mbele ya Diamond, kuisikia sauti ya Call Me Number One jamani, Bakhresa we jamani, watu wakakaza vichwa hapo, ikabidi wacheze. Tunaambiwa usipoicheza ni kama maji, usipokunywa utayaoga, na watu wakaicheza jamani. Ikimbwanga kimetuacha hoi hasa sisi watoto wa mjini. Chanuo Nchakali naye ameamua kufunguka na hasa kuachia aliyokuwa moyoni kuhusiana na baba watoto wake aliyewahi kuwa mume wake Madebe Lidai, kuwa baba huyo toka wametengana ameacha kabisa kutoa msaada wote wa kipesa, sio matumizi, sio malezi kwa watoto wake. Akizungumza na waandishi wa habari, Chanuo amesema kuwa amezoea kuwalea watoto wake yeye mwenyewe pasipo kumtegemea msaada aliyekuwa kutoka kwa aliyekuwa mume wake Madebe Lidai. Hivyo Chanuo ameendelea kusema kuwa hajui amekosea nini kwenye maisha yake, na hata kama amewahi kumkosea akumbuke watoto wake hajawahi kuwakosea chochote. Alisema Chanuo, Bwana Madebe, unakumbushwa kulea watoto na sio kukaa kimya tu. Kuacha mke sio kwamba umeacha watoto, kumbuka ile ni damu na mpaka sasa damu inataka matumizi. Hivyo Chanuo amefunguka mengi na kuomba na kutaka matumizi kutoka kwa baba watoto, kwa aliyewahi kuwa mume wake, yaani Madebe Lidai aliyezaa naye. Kwenye huku na kule bwana, amsha amsha wiki kimbiza wiki jamani, Nandy au tunasema Mrs. Billnass Bilnenga Mama Naya naye akutaka kutulazia damu, yaani ametuonesha maendeleo yake tena, nakwambia safari moja huanzisha na nyingine. Hii bwana hey, imekaa kweli yani katika safari ya Nandy, moja mapenzi, mbili ndoa, mtoto. Mwisho wa siku bwana, wawili hawa wameamua kutuonesha maendeleo yao walioyapata. Bwana Nandy ameshare mjengo wake mpya kabisa ambao waliokuwa akiujenga siku nyingi. Yaani Nandy, huu mjengo unaambiwa si wa kitoto, ni mjengo wa moto sana. Nandy ameshare katika ukurasa wake wa Instagram na ameandika kama ifuatavyo, yaani ameandika, tulianza zamani kama bugana, tena tukapendana na yeye, tulianza zamani utoto, ujana tukagombana, tukapatana na yeye. Yaani amemshukuru Mungu sana kwa kumwezesha na kushare na hii furaha yake hasa kwa mashabiki wake na maisha yake na hatua yake ya maisha. Jamani, Nandy hakuamua kutuacha nyuma, na pia ameendelea kusema kwamba anamshukuru Mungu sana kumwezesha na kushare hii furaha kubwa ya hatua ya maisha yake, nyumba yake ya kwanza katika ndoa na zawadi ya binti mrembo Naya, pia na ndoa yenye baraka, na pia bila kusahau wote waliomsapoti na wanaendelea kumsapoti. Hakika sapoti za watu ni chachu kubwa sana kwenye kila hatua ya maisha yake pamoja yeye na familia yake. Jamani, Nandy hakuamua kutuacha jamani, ametuamsha na mjengo wake huu na shukrani zake kwa mashabiki. Je, una comment gani kuhusiana na nyumba na maendeleo na hatua ya 1 2 3 ya Mama Naya au tunasema na ni Nandy wa Billnass? Una comment gani ama una maoni gani kuhusiana na maendeleo yao ya familia hii? Na msanii mwigizaji wa Bongo Movie V wiki chache zilizopita zilishoa picha mbalimbali akiwa amejifungua mtoto wa kiume. Kwa sasa dada huyo mwigizaji huyo ameshare picha kuwa mtoto wake kwa sasa amefikisha mwezi mmoja, na katika kusherekea mwezi mmoja wa mtoto wake ameshare picha mbalimbali akiwa ameunganisha akiwa yeye pamoja na AZIZ Ki. Hiyo inaonyesha dhahiri shahiri mtoto ni wa AZIZ Ki. Jamani, Azizi kwa sasa ni dadi wa wanani?
Mtoto wake wa kiume akiwa amezaa na V mwigizaji. Kama tunavyojua V na Aziz Ki walikuwa na mahusiano na wakaachana, na baada ya kukaa miezi michache V akajifungua mtoto wa kiume. Kwa hiyo kwa sasa mtoto ni wa Aziz Ki kama wanazengwe, na kama picha alizoposti V mwenyewe zina. Jamani, kama tunavyojua stori ya Hasani, Hasani mtoto wa fulani jamani, watu wanakwambia oya we, oya wauni, ni wape stori ya Hasani. Hasani bwana, mpaka sasa hivi Meja Kunta ameamua kuachia video ya remix ya wimbo wake wa mtoto wa Hasani. Hasani kama Hasani, remix lake ameshirikisha wasanii, baadhi ya wasanii wameshiriki katika nyimbo hiyo au katika remix hiyo, huku akimshirikisha Mabantu pamoja na Chidi Benz. Chidi Benz na Mabantu wameshiriki katika remix hilo. Je, unawapa asilimia ngapi katika vesi walizoimba Mabantu na Chidi Benz au ushiriki wao katika nyimbo hiyo? Wewe unatoa maoni gani na una comment gani kuhusiana na video na nyimbo hiyo iliyofanywa remix na Chidi Benz pamoja na Mabantu ikishirikiwa na mwenyewe si mwingine Meja Kunta? Una asilimia ngapi za kuwapa washiriki na remix iliyotolewa la Oya We? Kwenye kii bwana, shamla shamla za uzinduzi wa Nandy Festival, Anjella akalamba shavu nene, yani tunavyosema shavu nene, Anjella akapata shavu la kwenda kushiriki katika Nandy Festival. Lakini katika utambulisho huo Mwijaku bwana akaja na lake akaongea mengi kuhusiana na Anjella, lakini Anjella akafunguka akaongea kwa uchungu sana kuhusiana na maneno aliyosema Mwijaku ambayo anataka kumharibia riziki yake kutoka kwa mabosi zake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Anjella ameandika hivi: kaka yangu Mwijaku, naheshimu sana mchango wako Harmonize, mchango wa Harmonize kwenye karia yangu ya muziki. Lakini unaposema kwamba hizi festival mbili ambazo nimealikwa ni tobo kwao, huoni kama unanikosesha riziki? Kumbuka wao ni kumbukumbu kuliko mimi, na hata nisipokuwepo hawakupungikiwa kitu, kwa sababu wasanii tupo wengi siku nyingi kabla. Ameandika hayo Anjella kwa uchungu, kwa sababu maneno aliongea nani aliongea Mwijaku kuhusiana na Anjella, katika maana Anjella ametambulishwa katika festival mbili zote atashiriki, Nandy Festival huku Wasafi Festival. Bwana Anjella ameongea kwa uchungu na ameongea haya kwa kulinda ugali wake kwa mabosi wake wote wawili ambao wamempa udhamini mkubwa. Wiki hii bwana imekuwa wiki ya kuumizana sana, ya kuchomana sana, yani kila unapopata pa kumkomesha adui yako mkomeshee au muonyeshe kwamba wewe ni nani, ajue ni wapi ulipomshika. Darasa ameachia kolabo yake mpya na Harmonize. Darasa na Harmonize, unahisi kolabo hii itakuwa na moto gani? Maana ukifikiria mziki wa Darasa bwana sio poa, huku amemweka Konde Boy, Konde Gang bwana hana jambo dogo na yeye. Konde kama Konde hajawahi kulaza damu, na Darasa kama Darasa hajawahi kuwa mpole. Je, unawapa asilimia ngapi kwa kolabo hii ama kwa kichupa hiki? Unahisi kitakuwa cha moto kiasi gani? Endelea kufuatilia na kutupa makomenti yako kuhusiana na kichupa kinachoachiwa hiki na kolabo hii ya Harmonize pamoja na Jux bwana amefunguka kuhusiana na maneno kadha kadha aliyotupiwa kutoka kwa mashemeji zake huko Nigeria. Hii mara baada ya Jux kutua Nigeria, na watu wa Nigeria bwana hawakulaza damu, wakaamsha na wakaanza kuongea oh, mara Jux hivi na vile kuhusiana na binti mrembo aliyekuwa naye sasa hivi. Wa Nigeria hao wanamuasa hasa Jux na kumtaka kuto kumchezea binti yao na kuishi naye ama kumuoa kuwa mke na mume, na asiyefanye kama alivyoyafanya kwa watu wengine. Lakini Jux akafunguka mara baada ya kutoka Nigeria kutua tu katika uwanja wa Tanzania, akafunguka na kusema kuwa yeye amewaelewa sana wa Nigeria kipi wanachokimaanisha ni kuongea yale maneno kuhusiana na binti huyo aliyekuwa naye, kwani binti huyo ama kwani kutokana na historia yake ya mahusiano ya yeye kuwa na wasichana wengi na kuachana, watu hao wamekuwa na hofu sana ya Jux kufanya aliyoyafanya kwa binti huyo kama alivyoyafanya kwa watu waliopita.
Jux amewatoa shaka tuseme kama mashemshem na wakwe zake wa huko Nigeria, kuwatoa hofu na kuambia kwamba ametulia, yani yuko cool sana kwa binti huyo na yatakuwa kama H Baba bwana na Harmonize walikuwa chui na paka. Hii ni mara baada ya miaka kadhaa hivi iliyopita wawili hawa kukosana, kwani walikuwa marafiki, lakini ikaingia huku na huku, yani vile na vile watu wanakwambia hapakosi kwenye mapatano, hapakosi mvurugano. Ukatokea mvurugano kweli, wawili hawa wakatengana kwa muda hivi, lakini mpaka sasa H Baba ametangaza kuyamaliza na msanii huyu na kuyaweka sawa, kumaliza yani kumaliza tofauti zao. Lakini H Baba amefunguka na sema mengi kusema kuwa mama yake ndiyo aliyomshindikiza kumaliza ugomvi wao yeye pamoja na Harmonize. Jamani, Mobetto Mubelwa hajaamua na yeye ameamua lake kutuonesha ni nini hasa kinaendelea kuhusu yeye hapa mjini. Mobetto Mubelwa anatuonesha yupo huko majuu, lakini hakufunguka hasa ni nini hasa anachokifanya. Lakini Mobetto anashare picha akiwa na mjamaa fulani hivi, mzungu fulani hivi, ametulia sana, huku wanazengwe wakisifia ni kama kapo itakuwa imependeza sana. Mobetto ameopoa jamani, Mobetto hajafunguka kama ni shemeji ama ni kama nani, lakini yeye ameshare picha tu, ila wanazengwe hatujui kukaa kimya, hatujui kunyamaza, kila mtu anasema lake kuhusiana na picha anazoshare Mobetto na mzungu huyo ambaye tunamuona kwa sasa anazurura naye mitandaoni, na uko alipo bwana hakufunguka mpaka sasa yuko wapi? Imefika tamati ya kipindi chetu cha Bata la Wiki. Ulikuwa na mimi Shimi Girl, Shimi Bebe. Karibu endelea kufuatilia ini Senior Media na ili ni Bata la Wiki. Endelea kufuatilia vipindi vijavyo, vipindi pendwa, vipindi furahisha, vipindi visivyochosha, visivyoboa. Kama kawaida nilikuwa na timu yangu, timu pendwa, timu bora sana ya Senior Media. Endelea kufuatilia na Senior Media Tanzania. Tunasema tunaamsha na haturari na tunafurahisha, tunaburudisha nje na ndani ya mipaka ya nchi yetu.